Mtazamaji wa Jibu News TV, hii ni safari ya mwisho ya mchungaji Joseph Kinyota ambaye alikuwa mchungaji wa kanisa la TAG hapa Kijichi, na umati uliokusanyika tayari wanauaga mwili wake kwa ajili ya kwenda kuulaza katika makaburi ya Rugwa.
Mbona huko siko ndiko kuweka, uko wapi? Niko huku, niko uchi. Nani amekwambia habari ya kuwa uchi? Au umekula matunda niliyokukataza? Sasa Adam baada ya kusema ndio Bwana nisamehe, akasema si ni huyu mwanamke huyu Honorata ndiye amefanya nikala haya matunda. Mungu hakutaka kesi nyingi. Honorata, umefanya nini? Nyoka akanidanganya. Sasa kwenye nyoka kulikuwa hakuna mjadala. Mungu akaanza kuhukumu. Na kwa sababu kanuni za kukaa kwenye ushirika zimevunjwa, hata eneo la ushirika lazima uondoke. Ndipo Adam, Mungu anamuondoa Edeni kwenye eneo la kukutana naye, kwa sababu amekubali kumsikiliza shetani na kuasi maelekezo ya Mungu. Adamu alipoondoka, Mungu akaona sasa bado nina mpango tena, siwezi kukubali mpango wangu uvunjike kirahisi. Ambia subiri kwanza kabla sijakufukuza humu. Kwa mara ya kwanza Mungu akachinja, akamtengenezea ngozi ya kuvaa ili kuondoa yale majani waliokuwa wamejisitiri nayo. Jamani, haleluya. Kuna mtu ananielewa mpaka hapo? Akamshonea ngozi, lakini baada ya kumshonea ngozi akamfukuza, utoke sasa ukailime nchi. Michongoma na kila kitu, kila kitu kikatajwa pale, na mwanamke akatajwa na aina kuzaa kwa uchungu na mambo mengi. Lakini bado nisikilize, Mungu ni Mungu wa mipango. Mungu ni sio Mungu anayekurupuka. Bado Mungu akaweka plan B pale bustani ya Edeni. Ile Mwanzo 3:25. Wakati anampa nyoka haki yake, anamwambia uzao wa mwanamke utakuponda kichwa na wewe utaponda nini? Kisigino. Mungu akaweka tena mpango wa kuumba upya pale. Maana tayari mwanadamu ameshakabiliwa na kifo. Kifo sasa kiko tayari kwake, maana kama alivyosema utakufa, kifo kimeshaingia. Jamani, amina. Jamani, mnanipata vizuri? Kifo hakijaanza jana. Kifo hakijaletwa na malaria. Kifo hakijaletwa na pressure, niwaambie. Kifo hakijaletwa na mwili kudhoofika. Kifo kiko kwenye ratiba ya Mungu. Jamani, amina. Nataka nikwambie ambaye hata una magonjwa, una hata malaria, una hata kasukari ndani yako, mwili wako uko fiti, lakini kifo kipo kwenye ratiba ya Mungu. Ni lini mimi na wewe sijui, lakini siku zako zikifika mwishoni, kama Ayubu anavyosema umewekewa mipaka, ukifika mpakani my friend, hakuna kuvuka. Jamani, haleluya. Kinaanza kufanya kazi baada ya Adam kula yale matunda. Na nisikize vizuri, wengi wanajiuliza mbona hakufa mpaka akaja akazaa. Pale kulikuwa kuna vifo viwili. Kifo cha kwanza kilichompata Adam ni kukosa ushirika na Mungu, na ndio maana akafukuzwa kwenye bustani ya nini? Ya Edeni. Kifo cha pili kinafuata mwili sasa, ulikuja kufa nao ukaondoka zake. Kadhalika hata sisi, wewe na mimi, mwanadamu ana vifo viwili maishani mwake. Kifo kile cha Adamu cha kukosa ushirika na Mungu ndicho ambacho wengi wanatembea nacho katika dunia hii. Unapokuwa wewe ni mtenda dhambi, hauna ushirika na Mungu, elewa kabisa kwamba unatembea na kifo. Kifo cha kiroho. Na kifo cha kiroho hakina dawa Muhimbili, hakina dawa Aga Khan, hakina dawa India. Kifo cha kiroho kina dawa kwa Yesu peke yake, yeye anayeweza kubadilisha, aliyetabiriwa kwenye Mwanzo 3:15. Hapo ndipo penye dawa, ndipo kifo kinabatilishwa, ndipo uhai unarejea tena. Nataka nikwambie kuna habari njema. Kinyota alikuwa amekufa, akafufuliwa, akawa hai kiroho, na sasa mwili umekufa, yuko hai pamoja na Bwana. Tusifadhaike, lazima tuelewe. Mungu akaniambia nataka watu waelewe kuna vifo vya namna mbili. Kuna watu wanafikiri kwamba wako vizuri kwa sababu wana afya, wanaendesha magari, wanakaa nyumba za maana, wanakula vizuri, lakini ni marehemu.
Jina la Bwana libarikiwe. Ahadi ya Mungu, nikueleze plani ya Mungu, Mungu wa mkakati. Kwenye Mwanzo 3:15, huo mkakati wa Mwanzo 3:15 unakuja kutokea sasa kwenye Agano Jipya. Unakuja kutimia kwa wakati. Jamani, amina. Si uniitikie nifurahi. Unakuja kutokea kwenye Mathayo. Kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya kwanza mstari wa 23. Mungu anarudisha tena ile hali ya kuwa pamoja na wanadamu. Edeni alikuwa na ushirika na mwanadamu. Jamani, amina. Mariamu analetewa taarifa za kuzaliwa Emmanuel, yani Mungu pamoja na wanadamu. Haleluya. Mungu anarudisha mpango wake ule wa uumbaji wa kutaka kuwa na ushirika na mwanadamu. Anasema sitaweza kushindwa na shetani niliyemtengeneza mwenyewe, nitarudisha mpango mpya. Akalete mpango kupitia Bikira Maria, akamwambia utazaa mtoto.
Na kumbuka mchungaji Joseph Kinyota alimaliza kazi mnamo tarehe 8 mwezi wa 9 mwaka 2023, na leo ndio safari yake ya mwisho. Na kumbuka anamaliza kazi ikiwa imepita takribani mwezi mmoja tangu afanye ibada kubwa mahali hapa ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya kutimiza miaka 20. Na hao unaoona mbele ni familia ya mchungaji huyu Kinyota wakiwa wanaongozwa na mjane ambaye ameachwa na mchungaji Mama Evelyn Kinyota. Hawa mtazamaji wa Jibu News TV, kama unavyoona hii ni sehemu ya umati ambao umekusanyika nje ya jengo la kanisa la TAG Kijichi Gospel and Worship Center, ni hapa Kijichi jijini Dar es Salaam. Wote kwa ujumla wamekuja kwa ajili ya kuaga mwili wa aliyekuwa mchungaji kiongozi wa kanisa hili, mchungaji Joseph Kinyota. Na hapa ni hatua za mwisho kuelekea katika makaburi ya Ruwada. Ona, na hii inaleta picha kwamba mchungaji alikuwa ni mchungaji wa watu, alikuwa na mahusiano mazuri na jamii. Ndio maana unaweza kuona kukiwa na umati mkubwa ambao umejitokeza kwa ajili ya mtazamaji wa Jibu News TV. Na haya ni magari ambayo yamejipanga kwa ajili ya kuelekea kwenye makaburi ya Rugwadu ambako mwili wa aliyekuwa mchungaji wa kiongozi wa kanisa la TAG Kijichi unakwenda kupumzishwa. Unaweza ukashuhudia kuna umati wa watu wengi wamejitokeza mahali hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanamsindikiza mchungaji huyu ambaye hakika alikuwa ni mchungaji wa watu. Ndio maana unaweza kushuhudia watu wamekusanyika, ni watu wengi kama unavyoona, watu wamejaa hapa TAG Kijichi kwa ajili ya kushuhudia safari ya mwisho ya maisha ya mchungaji Joseph Kinyota. Tunashukuru sana kwa kuendelea kufuatilia Jibu News TV, na sisi tunakuletea matukio mbalimbali yakiwemo haya yanayojiri kutoka hapa TAG Kijichi, ya mahali ambapo unaagwa mwili wa aliyekuwa mchungaji kiongozi wa kanisa hili. Na huyu ni mtoto wa aliyekuwa mchungaji kiongozi wa kanisa hili. Ni mchungaji pia msaidizi wa kanisa hili la TAG Kijichi. Naona Mungu amempa ujasiri kwa namna moja ama nyingine, tunaona anatembea akiwa na ujasiri. Na yeye tayari anapewa pole na baadhi ya watu waliofika mahali hapa, wakimwambia kwamba ajitie nguvu katika Yesu Kristo. Anazungumza mawili machache Anapewa pole na baadhi ya watu ambao wamefika katika eneo hili kwa ajili ya kuaga mwili wa, na hawa pia ni miongoni mwa wachungaji ambao walikuwa wanafanya kazi kwa karibu kabisa na mchungaji Joseph.
Karibu mtunza hazina, mshukuru Mungu kwa ajili ya kutuleta sisi pamoja Amen.
Mtazamaji wa Jibu News TV, kinachoendelea hapa ni tayari maandalizi yanafanyika ya kutoa mwili wa aliyekuwa mchungaji kiongozi wa kanisa la TAG Kijichi, mchungaji Joseph Kinyota, ya kutoa hapa kanisani na kuingiza kwenye gari kwa ajili ya kuelekea makaburini ambako mwili huo unaenda kulazwa.
Safari karimu. Naomba tufunike macho. Baba wa mbinguni, Mungu uishie mahali pa juu sana palipoinuka, tunakushukuru kwa ajili ya saa na nyakati kama haya. Asante kwa ajili ya tukio hili la ibada ya kumwaga mpendwa wetu mchungaji Joseph Alfani Kinyota. Tumefika mwisho Bwana, tunaondoka sasa kuelekea mbinguni kwa ajili ya kulaza mwili huu. Bwana, tunakusihi Roho Mtakatifu ukae pamoja nasi, uaminifu wako ukae pamoja nasi, ulinzi wako ukae pamoja nasi.
Kumbuka mchungaji Kinyota alimaliza
Bwana Yesu, tutangulie ukatufikisha salama.
safari Jumapili iliyopita tarehe
Ninasimama kinyume na hila zote zilizo kinyume nasi katika safari yetu, bali Roho Mtakatifu ukae pamoja nasi katika jina lenye uweza la Yesu.
17 mwezi wa 9 akiwa kanisani kwake ambako alikuwa akiendelea na maandalizi ya kufungisha ndoa.
Baba tumeomba, amen. Tunaweza kuweka sisi. Samahani, kama nilivyokuomba, naomba msaada wako.
Na hapa tayari mwili unatolewa hapa kanisani kwa ajili ya kupelekwa kwenye gari tayari kuelekea kwenye makaburi ya Rugwadu yaliyopo kule Kongowe, ni katika mkoa wa Pwani. Kumbuka tu msiba huu umehudhuriwa na maelfu ya watu, ukizingatia kwamba mchungaji Kinyota alikuwa ni mchungaji wa watu na alikuwa mbali na kuwa na mchango kwenye masuala ya kiroho, pia alikuwa na mchango kwenye masuala ya kijamii, na kama ambavyo tulishuhudia tarehe 27 wakati wa ibada ya shukrani kanisani hapa, tulishuhudia akikabidhi ofisi ya serikali ya mtaa ambayo, na tayari jeneza lenye mwili wa mchungaji Kinyota linatolewa nje ya kanisa kwa ajili ya kuwekwa kwenye gari tayari kuelekea kwenye makaburi ya Rugwadu ambako unakwenda kulazwa huko.
Ule utaratibu wa usafiri uzingatiwe tayari kwa ajili ya safari kuelekea Lugwadu.
Na kama ambavyo nimekwisha kukuambia, msiba huu umehudhuriwa na maelfu ya watu. Hii inaonyesha dhahiri kwamba mchungaji Kinyota alikuwa ni mchungaji wa watu na alijitoa kwa kiasi kikubwa katika kuisaidia jamii. Na hivi ndivyo unavyo, ni safari ya mwisho ya mchungaji Joseph Kinyota, na tayari jeneza ambalo limebeba mwili wake linawekwa kwenye gari kwa ajili ya mtazamaji wa Jibu News TV. Hii ni gari yenye namba za usajili T 569 DSZ. Ndiyo gari ambayo imebeba mwili wa aliyekuwa mchungaji kiongozi wa kanisa la TAG Kijichi. Ni katika safari yake ya mwisho, na tayari mwili wake unaenda kulazwa katika makaburi ya Rugwadu yaliyopo kule Kongowe, ni mkoa wa Pwani, na hapa ndivyo inavyoondoka kuelekea huko. Nashukuru sana kwa kuwa pamoja nasi katika tukio hili zima la kuaga mwili wa aliyekuwa mchungaji wa kanisa hili la TAG hapa Kijichi. Kumbuka tu katika mfululizo wa matukio haya ulikuwa nami mtangazaji wako Azizi Mlangwa, na kusitu uendelee kufuatilia Jibu News TV, na ujumbe ninaokuacha nao ni kwamba kitu tunachokuzingatia ni kwamba Mungu alitoa na Mungu ametoa. Ya sote hatuna budi kusema jina la Bwana libarikiwe. Ya sisi Jibu News TV tunasema kwa heri mchungaji Kinyota. Bye bye mchungaji Kinyota. Sisi tulikupenda lakini Mungu amekupenda zaidi. Na hivyo Ndivyo ilivyokuwa safari yake ya mwisho. Tayari mwili unaelekea katika makaburi ya.
Amina. Kwa jina naitwa Mchungaji Anita wa Mensa au Anita Kulanga. Nimemfahamu mtumishi wa Mungu Mchungaji Kinyota kama baba wa kiroho, pia mwenyeji katika chuo cha kupanda makanisa hapa Kijichi 2018, sisi tukiwa waanzilishi katika chuo hiki cha kupanda makanisa. Namshukuru Mungu, nilijifunza mambo mengi sana kwake. Alikuwa ni baba mwenye upendo, ni baba social ambaye anacheka na kila mtu. Nilijifunza upendo katika kanisa lake, nilijifunza upendo katika huduma yake. Muda mrefu baba nilikuwa nikiongea naye, tukiwa tunajifunza mambo mengi katika chuo hiki. Tulijifunza na upendo wake ulikuwa ni tabasamu kwa watu wote. Alijichanganya na jamii, tulikuwa tukishuhudia watu mitaani, habagui dini, kutoa misaada, alikuwa habagui chochote, kwamba alikuwa yuko tayari kumsaidia mtu kwa njia moja au nyingine. Kwa kweli Mchungaji Kinyota ni nyota iliyokuwa imeng'aa. Hakika tunafurahi maisha yake.
Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Emeran Haule, ninachunga kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG Wema wa Mungu Mlamleni. Nimekuja hapa kwa ajili ya kushiriki maziko au msiba wa kumwaga ndugu yetu mchungaji ambaye ndio marehemu hapa maarufu kama Mchungaji Kinyota. Huyu mchungaji mimi amekuwa ni rafiki yangu kwa muda mrefu, nimefahamiana naye katika utumishi tangia nikiwa CS mwaka 2007, 2009 nilikuwa naye karibu, na baadaye kwenye utumishi tumeendelea kutumika pamoja, na nilimfahamu tukiwa kwenye baraza la uangalizi. Tumeweza kusafiri sehemu tofauti tofauti. Alikuwa ni mtu mcheshi sana, na kwa mimi alikuwa ni rafiki yangu sana. Lakini kipekee pia namshukuru kwa sababu amenifundisha sehemu ya utumishi katika maisha yangu, sababu nilikuwa najifunza kwake namna alivyokuwa na mahusiano na watu wa kawaida, jamii na shughuli za kibiashara ndani ya kanisa katika utumishi wake za kujipatia kipato na kuweza kuleta maendeleo ndani ya kanisa. Kwa hiyo kuna vitu vingi nimejifunza kwake, na hata hii taarifa ya msiba kwangu mimi ilinistua sana, kwa sababu kama ndani ya wiki moja tulikuwa kule chuo kikuu, tulikuwa tuna kambi, na kwenye lile kambi tulikutana, tukafurahi, tukaongea kwa
Katika kukuletea matukio hayo ulikuwa nami mtangazaji wako Azizi Mlangwa, na mimi sina la ziada kutoka hapa Kijichi, na kusitu endelea kufuatilia Jibu News TV kwa ajili ya matukio mbalimbali. Asante na kwaheri.